Akitoa wito huo kule Gede baada ya kikao na takriban vijana 50, mshirikishi wa shirika la Haki Yetu Warda Zige amewataka vijana kukoma kutumiwa vibaya na wanasiasa wakati wa kampeni na hata kwenye uchaguzi huo mdogo.
Tuko na vijana pamoja na bodaboda, tunawapitisha through training ya active non-violence training ambayo ni kuhusu vijana waweze kutumia njia mbadala za kutatua mizozo na pia kuepuka political manipulation, kwa sababu tunajua wakati huu Dabaso Ward itapitia through by election 15th December. So tumeona ni muhimu sana vijana hawa waweze kupata hii skills. Lot of outside forces zenye ziko hapa saizi, kwa hivyo tunataka tuhatarishe tu hawa vijana wasiweze kutumika vibaya na hawa wanasiasa.
Mshirikishi huyo aidha amehoji kwa kwa sasa kumeshuhudiwa joto la kisiasa hasa maeneo ya Dabaso na Msambweni ambako uchaguzi huo mdogo utafanyika.
Kama nchi tuko katika political temperatures. We have BBI, left right center wanatuambia kunafaa kuwa na referendum. And then hapa Dabaso is a very interesting word, maana imepaka, ni kama mwisho wa Kilifi North. So there is Malindi sub-county or Malindi constituency and then there is Kilifi North. So hapa kuna kila mtu, kuna mbaba wa kisiasa, kila mtu anataka kuonesha ye hapa ndio msemi.
Vijana hao aidha wameapa kuwa katika mstari wa mbele kuhubiri amani sawia na kujitenga na vurugu wakati na baada ya uchaguzi huo.
Mimi kama mpiga kura na kama mimi binafsi ningetaka kuambia wananchi kuwa wakati wote mtu anakuja anakuweka mawazo ambao si ya sawa, na hata ukiangalia wewe hayafai. Mara nyingi kwa sababu ukimjibu mara nyingi inaleta yule mzozano, we mnyamazie. Alafu kama wewe muamue, kama wewe sikiza yale mambo amekwambia na usizushe vita. Nenda upige kura kama wewe, na upige kulingana na yule kiongozi mwenye unaona huyu ndio ananifaa.
Na tumeafikiana ya kwamba tutaeneza amani katika ward nzima ya Dabaso. Tumefundishwa na tumeshika ya kwamba tutaenda kufunza wenzetu juu ya kueneza siasa ya amani katika wodi yetu ya Dabaso.
Ni uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 15 Disemba mwaka huu katika eneo bunge la Msambweni na wadi ya Dabaso, kaunti ya Kilifi. Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga K24, naitwa Charo Banda.